Ambalo tulikuwa tunaendelea nalo tukamalizia kwa siku ya leo. Ninaomba kabla sijaenda huko nimshukuru Mungu tena, alafu tuende moja kwa moja hapa. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako la ICC. Asante kwa kibali ambacho Mungu umetupa. Tumekuwepo hapa tangu siku ya Jumatano na leo Bwana ni Jumatatu tena nyingine. Tunakwenda kuahirisha mtakatifu. Naomba Bwana ukasimame nasi tena siku ya leo. Hawa walioko mbele yangu Baba, wapo hapa hawana shauku ya kumwona mtu wala hawana shida ya sura ya mtu. Kilichowaleta hapa wanataka kukutana na wewe. Naomba Bwana sasa jifunue kwao. Wakikuona wewe Bwana wataona wamesherehekea sikukuu vizuri. Ukijifunua kwao Baba, watarudi na furaha mioyoni mwao na watarudi wakikutukuza wewe. Nami kama mtumishi wako ambaye umenichagua kwa siku ya leo, basi naomba nijifiche nyuma ya damu yako ili wewe uonekane zaidi na mimi nikapungue kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Asante sana wapendwa, naomba tukamalizie ujumbe wetu au tukashereheshe sikukuu yetu leo kwenye mtiririko wetu wa somo ambao tumekuwa nalo, ambalo tumelianza jana, ile ambalo nilikuwa nazungumza kwa habari ya Christmas au kwa habari ya matokeo ya kuzaliwa kwa Yesu duniani. Ndio leo mchana wa leo tukazungumze mambo gani? Naomba tukaongee kidogo, tukaongeze kidogo wazo jingine katika kile ambacho tumeenda kusema. Uwe sababu ya kutimizwa kwa mpango wa Mungu. Uwe sababu ya kutimizwa kwa mpango wa Mungu. Naomba andika hivi. Uwe sababu ya kutimiza mpango wa Mungu. Katika kuzaliwa kwa Yesu tunataka tuzungumze leo, mimi niwe sababu, wewe uwe sababu ya kutimiza mpango wa Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo wapendwa, ile sura ya 3 naposoma mstari wa kwanza hadi wa 8, tunamuona Mungu akiwa ameingia mgogoro na vijana wake aliowaumba Adam na Eva. Naomba nisaidie kusoma Mwanzo 3 mstari wa kwanza uende hadi wa 8 pale.
Kwenda kusoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 8, nasema: basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu.
Na
Akamwambia mwanamke, haki hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafunguliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
asante, ishia hapo, lakini leo tusoma mpaka pale nikwambie. Madamu wazo nalolitaka limeshatokea hapo. Hiki ni kisa ambacho tunakifahamu sana watu wa Mungu, namna ambavyo Mungu amemuumba babu yetu wa kwanza Adam na bibi yetu Eva, amewaweka kwenye bustani ya Eden. Mungu aliacha utaratibu namna ya kuishi kwenye ile bustani. Hakuacha watu waishi tu bila utaratibu. Mungu aliweka utaratibu katika mapambo yake na katika uumbaji wake. Alipanda matunda ya kila aina kwenye ile bustani. Maandiko yanatuambia Mungu akatoa kibali kwa Adam na Eva kwamba wanaweza kutumia matunda yote kwenye ile bustani, lakini kasoro mti mmoja tu waliambiwa huu wasile matunda yake tena wala wasiaguse matunda ya mti huo. Kwa hiyo Adam na Eva waliendelea kuishi hapo bustanini. Biblia haituambii waliishi miaka mingapi wakiwa waaminifu kwa Mungu, lakini katika miaka tusiyoijua, katikati ya safari Adam na Eva wakajikuta wanavunja ule mkataba. Kwenda kwenye sura ya 3 mstari wa 15, Mungu aliyejaa neema na upendo akaamua kuandaa mpango. Kumbuka ujumbe wetu, uwe mpango, uwe sehemu ya kutimiza mpango wa Mungu, uwe sehemu, uwe sababu ya kutimizwa kwa mpango wa Mungu. Kwenye sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 16 tunamwona Mungu anatengeneza mpango wa kinabii kwamba ana mpango wa kuwarudisha tena wana wa wanadamu wawe na ushirika naye. Mungu akatoa msimamo pale. Soma hapo 15 rafiki na wa 16 tusikie huo mpango wa Mungu anasemaje.
Mstari wa 16, mstari wa 15 na 16.
Naam. 15 na 16.
Mstari wa 15 na mstari wa 16. Kwenye mstari wa 16 anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Mstari wa 16 anasema, akamwambia mwanamke, Hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Amina, asante sana. Kwenye mstari wa 15 na wa 16 tunamuona Mungu anaandaa mpango wa ukombozi. Hapo tunamuona Mungu anatengeneza mpango. Anasema sasa, kwa kuwa mambo yamekuwa kama yalivyo, Adamu umeshindwa kusimama katika zamu. Tayari hatuna ushirika mimi na wewe, hatuna mahusiano. Mimi nilikuumba niwe na ushirika nao, lakini umeamua kuvunja ile agano. Mimi Mungu natengeneza mkakati mpya. Mkakati aliotengeneza Mungu anasema, wewe nyoka, nakupa jambo moja, utamtandika kisigino mwanadamu, naweka uadui kati yenu, lakini na huyu mwanamke kupitia uzao wake atakukanyaga kichwa. Sasa ukimgonga mtu kisigino na anayekanyagwa kichwa, hapa wote wanaweza wakaumia, lakini maumivu yanatofautiana. Jamani, si ndio? Nisaidie, nani anaweza kajeruhiwa vibaya zaidi? Maana ukigongwa kichwa unavurugikiwa. Kina ndio maana hata kwenye pikipiki wanasema tuvage kofia, maana huku wote tunaumia, lakini anasema ukivurugikiwa huku maisha yanakuwa yameshaharibika tayari. Mungu akatengeneza mpango wa ukombozi kwamba kupitia mwanamke ataleta uzao, uzao huo utamponda kichwa shetani. Akipondwa kichwa, manake atapoteza mwelekeo. Tunaona kabisa kwamba huo mpango unakwenda, ukifuatilia hicho kisa kinakuja kinatuleta moja kwa moja, hakuna mwanadamu aliyezaliwa akaweza kumponda shetani kichwa mpaka alipokuja Yesu akamkanyaga pale Kalvari. Jamani, tuko pamoja pendwa? Jamani, tuko pamoja pendwa? Kwa hiyo tunamuona hiyo kamba inakwenda mpaka inamkuta Yesu. Sasa mimi nilichokuwa nijipatia hapa, Yesu anakujaje katika kutimiza huo mpango? Mungu anapoamua kutimiza mpango huu, anaamua kupitia kwa mwanamke mmoja aliyekuwa anaitwa Mariamu. Ashukeje mzao mwanamke? Je, ni mtoto wa kibinadamu wa nyama na damu anaweza kumponda shetani kichwa? Ikaonekana haiwezekani. Lazima awe ni mtu ambaye si kazi ya mikono ya kibinadamu, na mtu huyo ikaonekana ni Yesu ndiye aliyejitoa kwamba mimi nitashuka nikashughulikia tatizo hilo. Yesu ashukeje duniani? Akishuka kama Mungu, wanadamu wote watayeyuka. Maana Biblia inasema hakuna mwanadamu mwenye nyama na damu anayeweza kumwona Mungu kwa macho akaishi. Na ndio maana Mungu apenda tunamuona kwa roho. Na ndio maana huwa anapata mashaka, watu wanasema nimemwona Mungu live. Ulimwona Mungu gani? Maana Biblia inasema hakuna mwanadamu mwenye nyama na damu anayeweza kumuona Mungu kwa macho ya kibinadamu alafu akaishi. Hata Musa aliyesifiwa na maandiko kwamba alikuwa mpole katika nyumba yote ya Mungu na alikuwa mwaminifu, alipotaka kumuona Mungu, Mungu ilimgharimu aweke ni mkono lake mbele asije akamuona. Maana Musa ni mwanadamu, akamuona akafa. Mungu akazuia, halafu akaona uwepo wa Bwana. Sasa leo kuna watu wanasema Mungu alinitokea usiku. Kumbuka Biblia inasema hata mapepo hujigeuza kama malaika wa nuru. Maana sisi kila anayeng'aa tunahisi ni malaika wa Bwana. Kila anayeng'aa ni malaika wa Bwana. Wapendwa, tujifunze kwa Joshua. Joshua wakati wanakuja wale malaika wanametameta majitu ya nguvu, Joshua hakuamini mng'ao wao, akauliza swali, mko upande gani? Mko upande wa Bwana au mko kinyume na Bwana? Wakasema sisi tuko upande wako Joshua, usiogope. Sisi ni mojawapo ya makamanda wa Bwana, tumekuja kukusaidia jeshi lako. Tujifunze kwa Gideon. Gideon anataka athibitishiwe hii sauti ni ya Mungu, hili neno ni la Bwana, sio kila kitu tawile. Walokole wetu wa siku za leo, kila kitu tawile. Jamani, ili upone lazima unywe mafuta. Ule kwenye mafuta ngo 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 ngo. Lazima upake chumvi. Chumvi naye alisema sisi tumeambiwa tumepewa jina. Jamani, tumeambiwa tumepewa nini? Tumepewa nini? Tumepewa jina. Hayo mambo ya chumvi, hizo ni nadharia za wanadamu. Hayo mambo ya mafuta ni elimu ya kigeni imekuja. Hata tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume tunawaona wa mitume wa Yesu wanashughulikia jina. Akina Petro wanamwona kiwete, hawampi mafuta, hawampi kitambaa, wanasema kwa jina la Yesu yule wa Nazareti, inuka tembea. Laana, wapo wanasema tukaondolewa laana. Hatuoni mahali pa laana inaondolewa kwenye kanisa la mitume.
Deliver wapi? Wewe ni Yesu. Deliverance alishafanya Yesu Calvary. Sisi kazi yetu ni kuamini. Hakuna deliverance nyingine. Unapoamini Yesu ndio ni labda ndio. Sasa na ulimi unataka kupata ajali. Unajua natuchanganya na hizi lugha zao dokta. Hizi wanasema hizi lugha hizi deliverance. Sijui nini. Ndio sisi tunachanganyikiwa hapa. Yesu alikuja kutukomboa. Ukiamini ukombozi umetokea. Yule mjambazi msalabani alifanyiwa deliverance saa ngapi? Niambie ninyi wasomi. Yule jamaa msalabani hakupata muda hata kwenda kanisani siku hii. Kitendo cha kuamini Yesu. Yesu anamwambia mwanangu, jioni ya leo tutakuwa wote peponi. Deliverance ya saa ngapi alifanyiwa? Naona wengine washaenda kufanyiwa deliverance hapo. Wananiangalia na mimi sina kugundua kwamba ulienda. Yesu akaamua kwamba atashuka. Ndipo katengenezwa mkakati, utashukaje kwa wanadamu wale? Yesu ikaonekana atashuka kwa mwanamke mmoja bikira, kama alivyokuwa ametabiri nabii Isaya zamani, bikira asiyemjua mume. Huyo ndiko ambako utakwenda kuvalishwa mwili wa kibinadamu ili wapate wanadamu. Maana ukishuka kama Mungu watakufa wote, hakuna atakayeishi, hakuna mwenye sifa ya kukuona kaishi. Kwa Yesu kabidi avae mwili, na ndio maana unaposoma Injili ya Yohana anasema naye neno akafanyika mwili, akajigeuza kuwa mwili wa kibinadamu ili awapate wote walio katika mwili. Yesu akaingia huko. Sasa akaingia kwa mwanamke Mariamu. Mariamu akatumiwa kama chombo cha kukamilisha nini? Mpango wa Mungu wa kiukombozi. Sasa mimi nikapata somo kubwa hapo kwa Mariamu. Nawezaje mimi leo kuwa sehemu ya kukamilisha mpango wa Mungu wa kiukombozi? Nawezaje mimi leo kuwa sehemu? Ikabidi nijitafutie sifa za huyu mwanamke Mariamu. Kwa nini alichaguliwa kati ya mabinti wengi wa zamani zile? Awe sehemu ya kukamilisha mpango wa Mungu. Na ndio kanisa la leo pendwa, wewe uwe sehemu ya kukamilisha mpango wa Mungu duniani. Mimi niwe sehemu ya kukamilisha mpango wa Mungu duniani. Ili niwe sehemu ya kukamilisha mpango huo, natakiwa nijitafutie sifa. Mariamu alikuwaje hata akafanikiwa kutimiza mpango wa Mungu wa kiukombozi? Natamani na mimi hicho kitu ndicho kiwe kwangu leo. Kwa sababu hubiri somo hilo pendwa, mimi mwenyewe nahamasika, natamani niwe chombo cha kukamilisha mpango wa Mungu wa kiukombozi duniani. Anasemaje? Nikagundua kuna mambo kadhaa ambayo Mariamu yalimsababisha akafanikiwa kuwa chombo cha kukamilisha mpango wa Mungu wa kiukombozi. Kumbuka ujumbe wangu uwe sababu ya kutimizwa kwa mpango wa Mungu. Mariamu nikagundua kwenye Injili ya Luka ile sura ya kwanza mstari wa 28 na wa 30, nisaidie kusoma hapa. Hizo sifa natamani uzidake ili na wewe pia, maana Mungu bado ana mpango hata sasa. Kama Yesu amechelewa kuja wapendwa, ni kwa sababu mpango wake haujatimia. Ukitimia mpango wake anashuka. Luka sura ya kwanza 28-30. Sikiliza anaposoma msomaji hapa.
Tutakwenda kusoma Luka sura ya kwanza mstari wa 28 hadi mstari wa 30.
Na
Inasema kwamba akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema, Bwana yuko pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni mwake, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
asante sana, sikiliza. Jambo la kwanza ambalo tunaliona hapa ambalo ni Mariamu lilimpa kibali cha kuwa sehemu ya kutimizwa kwa mpango wa Mungu duniani. Jambo ambalo tumeliona kwenye Injili hiyo, huyo anayesoma hapo au maelezo hayo yanamhusu malaika aliyekuwa ametumwa kwa Mariamu. Ameingia huyo malaika kwa Mariamu, anamsalimia salamu Maria uliyejaa neema. Hiyo salamu haikuzoeleka zamani zile. Mariamu ikamshtua ile salamu. Hii salamu ya namna gani? Mbona sasa kuna salamu namna hii? Anasema sikiliza Mariamu, umepata neema. Kumbe kitu cha kwanza Mariamu alipata neema. Si mnajua kuokoka ni neema pia? Jamani, si mnajua kuokoka ni neema pia? Nataka niwaambie watu wa Ikuti, wa Ikuti. Hata angeshuka kuhubiri malaika, kama neema haijafunuliwa kwa mtu, hawezi kuelewa chochote. Tulikuwa naongea na Bishop Hughes, nikawa nakumbusha, nikawa nasema kuokoka ni neema kweli. Kuna mtu mmoja kule kwetu, yule bwana alikuwa ameoa mke. Ameoa mke ni kijana tu mzuri. Yule mwanamke alikuwa ameoana naye akaja akaokoka kwenye ibada kwenye kanisa mojawapo. Yule kijana hakuokoka. Katika safari ya ndoa wamepata mtoto mmoja wa kwanza.
Wamepata mtoto wa kwanza yule mmoja, yule kijana akapooza, akaparalyze upande huu wa kulia akapooza, alafu akafunga kauli, hawezi kuongea. Yule binti yuko kanisani anaendelea na ibada. Sasa yule baba kwa kuwa amepooza, wakampeleka hospitali hapo. Hospitali amekaa, ikaonekana wamrudishe tu nyumbani, hakuna dalili za kuinuka. Yule bwana akabaki pale nyumbani. Huyo kijana alikuwa anaishi karibu na mama yake mzazi. Mwezi wa kwanza hakuna nafuu, mwezi wa pili, miezi 6, yule binti akaamua kutoroka, akamwacha mume wake hapo huyo kwao. Yule kijana yuko pale, kumbuka amepooza, kila kitu kinaishia hapo ndani. Sasa ameachwa na ana katoto kadogo. Na yule binti, unajua wanadamu ni mtu ajabu. Kumbe wamama mna huruma, sio wote, wako wengine ni makatili. Nataka sio wote wana huruma mzee. Maana yule mama alilea mimba miezi 9, katoto bado kachanga, akakaacha akaenda kwao. Kampelekeza mambo ya kumgeuza geuza mimi siwezi. Wapendwa, vile viapo mnavyokulaga hapa sio tunatania. Mnanielewa ni wapendwa? Unajua watu wanafanyaga hapa mazoezi yale kama kutimiza sheria. Nitampenda, nitampenda. Kwenye hali zote, kwenye hali zote. Kwenye ugonjwa, kwenye ugonjwa. Kama unaona kwenye tabu itakuwa haupo, uone mkweli. Ila baba mchungaji, kwenye ugonjwa hapana. Pingana hapa. Hapa wanaitika yote. Ifika kwenye uhalisia nyumbani wanatoroka. Wako hapa wananiangalia. Sio wanawake pekee, na wanaume. Wanaume nao wana shida zao. Anakuwa na mke wake sasa, akishika mimba, ameanza kujifungua, anamrudisha kwao. Ndio waliompa mimba wale. Unajua watu ajabu sana. Ile mimba ni ya kwako, mtoto ni wa kwako, ndio mpambanage wewe na mwenzako hapa. Mama akikutitia ndio sema mama leta kisebe nipanguse. Ndio sawa. Si unaona kana halisha hapa, unasema kweli. Ukiona anaanza kuchanua, mama Juni njoo, soka tu hapa. Seka. Unajua hiyo sio demokrasia ya kweli. Ile ni jeuri. Akiona kwenye misepe nenda kweli. Akiona naugua haponi nenda kweli. Ulikula kiapo hapa. Kama kufa, mtu wa kwanza kushuhudia kifo cha mkewe ni wewe. Mtu wa kwanza kushuhudia kifo cha mumewe ni wewe. Sio unaona kwamba mgonjwa anaenda kweli. Wewe wazazi walishamtoa kwako. Najua hapo huwezi kupiga makofi, lakini ndio message sema. Maana wako wengine hapa wake zao saizi hapa wapo. Wako kulea mimba kwao. Wako hapa na wananiangalia na mimi sikuogopa, macho yangu makali na wala unifanyi kitu. Wako hapa. Yuko kulea. Akilea kilea kilea ndio anaanza mama, kwa kweli nimesema nije nimchukue mwenzangu. Angekuwa mwenzangu usingekaa naye. Angekuwa mwenzangu usingekaa naye. Mbona mguu ukijikwaa ukati kusema niwache huko? Unaanza kutembea. Mbona utoi? Fumbo fumbie mjinga. Wewe tunajua. Yule dada ameondoka ameenda kule. Mama mtu, mama mzazi wale kijana alikuwa ni mshirika pale kwa mchungaji wake. Yule mama sasa mtoto wake kumbuka na ana mjukuu. Anamgeuza kila kitu. Fikiria, maana baba yake alishakufa. Yule mama, unajua wamama wengine wana moyo wa ajabu sana. Yule mama amebeba kijana wake wa kumzaa, ana mtoto na mjukuu, anamgeuza, anampangusa, anamfunga visepe. Mke ametoroka. Anaenda kwa. Najua Mungu apendwa, ni wakati nakuja nimepanda gari moja, nimeona wanaimba wimbo. Mambo mengine tunalipwa hapa. Mungu mambo mengine huwa anaamua kulipa hapa. Yule binti ametoroka ameenda kwao, amepata mume mwingine, ameolewa naye. Si ni unyama huo? Unaweza kumtuhumu kwamba ndiye aliyemloga hata mwanaume. Kwa sababu utawezaje kuolewa mume wako bado anaishi hajafa? Afadhali atakayekuwa amekufa tuseme ulishindwa kama kuolewa mapema. Sasa bado anaishi. Na wewe umeondoka anaumwa, umeenda kwa mume mwingine. Jamani, wakina mama mwage na huruma. Hata kama ndio mambo ya pembe mtu haya, hiyo na yenyewe miziki sasa. Yule binti amepata mume kule. Huyu kijana yuko huko bado hali ni mbaya. Mama yake yule kijana akaja kanisani kwa mchungaji. Mchungaji, naomba mniombee kijana wangu, maana kuongea sasa hawezi. Alishakata kauli. Ndio amepooza upande.
Hawezi kuongea. Naomba mje mumuombe yake yule mama Kinyakyusa. Mje mumvutie mwanangu. Mimi mchungaji akatengeneza timu. Unajua wachungaji wana moyo wa ajabu sana. Huyu yule jamaa wala hajaokoka, wala sio mshirika wetu. Akatengeneza timu. Wengine wanaingia asubuhi, wengine wanakwenda mchana, wengine jioni kumwombea. Wengine asubuhi, wengine mchana, wengine jioni. Wengine asubuhi, wengine mchana, wengine jioni. Mungu ni Mungu wa ajabu. Yule jamaa kale chanzo kilivyokuwa. Yule jamaa kale katoto kake kalikuwa akatambaa. Sasa kamefika huku mahali kanatambaa. Sasa mbele ya nyumba yake, maana alikuwa anamtoa asubuhi anamweka hapa. Katoto kake kanafanya mazoezi ya kutambaa. Mbele ya nyumba yake pale kulikuwa na shimo. Sasa yule bwana wamemlaza hapa. Kale katoto kake kanafanya mazoezi ya kutambaa huko kako kule. Sasa anataka kukarudisha kasiende kwenye shimo. Kasiende kutumbukia kwenye shimo. Sasa atakafanyiaje? Kuinuka hawezi. Kusema ndo atoke. Sasa yaani katoto kana anataka kukageuza mpaka alisema te te. Yaani anapoona kanaenda kwenye shimo katatumbukia sasa te. Na sisi tukachukua tendo la imani kwamba kwa te hiyo hiyo, hii ndio safari ya kuponywa. Hii ndio safari ya kuponywa. Ikachochea kuomba. Kale katoto kakarudishwa. Lakini tukamwambia sasa, Bwana endelea kufanya mazoezi. Te te te. Baadaye anaweza kusema pa. Maneno hayaumbiki vizuri, lakini anakuja ndio anaumbwa hivyo hivyo. Tukasema kwa imani, tunaposema usali sala toba, wewe semaga hiyo hiyo unayosema moyoni mwako. Sema Yesu. Sasa maneno yanateka hayo hayo Yesu anajua. Si anajua dhamira ya ndani, ndio mnaelewana. Yesu sijui nini, tukamaliza. Tunataka nini? Akili kwamba Yesu ni Bwana, ili maombi yetu yawe yanatua kwenye udongo ambao tayari umetifuliwa tifuliwa. Ndio tunachokitafuta pale. Tukaamini kwamba jamaa tayari ameamini vile. Maombi yakaendelea, wanaingia wanatoka. Siku moja tukashangaa, mtu ambaye akilala mnamgeuza, akilalia upande mnamgeuza. Siku moja tukashangaa, jamaa ameinuka amekaa. Nani amekuinua? Nimeinuka mwenyewe. Mwenyewe. Wewe, haya. Endelea kuomba kuomba, wakamletea fimbo. Chukua fimbo, unaweza kufanya mazoezi. Huyo tukashangaa, huyo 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 huyo. Huo ni muujiza wa kaburi kupasuka, maana anageuzwa. Kumbuka leo hata kama anasimama kwa kutetemeka, lakini ndio safari na kwenda. Jamaa huyo na fimbo ti ti chi, tukasema tayari Mungu ametenda. Watu tukaenda kumwomba sasa, Bwana wewe unafanya mazoezi hapa hapa, nainuka unanyosha nyosha mguu, nainuka hata kama dakika mbili tatu sio mbaya, hata kama kwa kuinuka ili mishipa yako isikakakamaa. Yule jamaa Bwana wangu, Mungu sio Abdalla, Mungu sio Yohana, Mungu sio John, Mungu ni Yehova jina lake. Pale wanadamu wanashindwa, ndipo yeye anaanzia kufanya kazi. Yule jamaa haukupita muda, tukashangaa Mungu amemfungua, amemfungua, anatembea tayari. Ingawa mkono haukupata nguvu kama za kwanza, lakini tayari mkono wake ni kama mikono milemavu, lakini anaenda tayari, mambo yamenyoka. Yule jamaa akageuka akawa chini, anatembeza nguo mtaani. Mungu huwa analipa wengine hapa. Yule binti mke mwenzake kule, mke wake kule, kumbe ameolewa, baba lile lina pacha. Na yeye damu yake sijui ilikuwa mbovu kiasi gani, maana alipata pacha, hakukaa muda. Yule baba akawa amekufa, alimuoa mwanaume alimuoa akafa, amekufa. Na yule dada sasa hali ngumu, hali ngumu. Wale makayemba wakasema tumpeleke kwa mume wake. Yupi? Waliyemwacha amepooza huko, wakajibeba walikotoka, waje wamrudishe kwa mume wake. Wanamleta hapa kwa mume wake, mume wake yuko Mwanjelwa kudaka mitumba. Yesu, masomo mengine ni ajabu sana kufundisha wanadamu. Bwana, kuugua sio kufa. Simkatie tamaa mtu. Yesu anaweza kumuinua. Yesu anaweza kumuinua. Yule jamaa aliyejiona yeye mzima akamtelekeza mwenzake. Ndiye amekuja sasa, wamemkodia teksi, wanamrudisha kwa mume wake. Wanafika mume wake aliyekuwa kwenye kilago yuko kudaka mitumba Mwanjelwa. Anarudi mume wake yuko wako pale nyumbani wageni. Tumekuja kumleta mke wako, tumesema muunguzani. Na yule kijana sijajua hekima alipata wapi. Akasema wazazi, unajua mimi naumwa, bado najiuguza na mwenzangu endelee kujiuguza. Si mnajua mimi naumwa. Si mniacha kwenye kilabu hapo, bado niko kwenye dozi. Sasa ukiacha hapo maana yake ni mgonjwa juu ya mgonjwa. Kwa hiyo na mwenzangu aendelee kujiuguza kwa wazazi wake, na mimi kama ninavyojiuguza kwa wazazi wangu. Tukipona tutaelewana.
Kila mmoja atalipwa sawa sawa na matendo, kila mmoja atalipwa. Waliotenda mema nao, waliotenda mabaya nao. Oh, sawa sawa na matendo, kila mmoja. Oh, wale wakawa hawana namna, ikabidi waondoke na mgonjwa wao kwenda naye kwao. Yule kijana kabaki pale, yule dada hakupita muda, na hii sina nipika changia Mungu, hakupita muda kakatika, yule kijana anadumu. Yule kijana yuko na mitumba. Nazungumza kuokoka ni neema. Amini usiamini. Yule kijana kuja kanisani, aliendelea kuja kama miezi 6 7, miezi wa 8 afya imetengamaa, imerudi kama ya zamani. Amini usiamini, alirudi kilabuni. Niko kwenye wazo, kuokoka ni kwa neema. Watu hata wajapoona muujiza, kama neema haijashuka hawezi kukaa kwenye wokovu. Wokovu ni neema. Mariamu anasema, Gabriel anasema, Mariamu wewe umepata neema kati ya wanawake wa Yerusalemu, kati ya mabinti wa Yerusalemu, Mariamu umepata neema ya pekee. Nataka kusemaje wapendwa, kuokoka ni neema. Tumepewa neema hapa pia, ili tuweze kuingia na kutimiza mpango wa Mungu tunahitaji neema. Kufundishwa, mmefundishwa sio mara moja, sio mara mbili, lakini neema inaonekana inapungua kidogo. Kama neema haijaja ni shida. Hivi anayohubiri hapa bila bila kabisa, anatoka kwenye semina imeisha. Ajobile fujo Mungu bakia anajua mma ajobile ajivi iko jobo nyambana jora tuketamusi ntari bikoja mpemba le ntitu bikufana mweru iko jobo ikonyera iko ndakia mwanya mwanya iko jobo atifu tumieka hajashika hata moja, ameshika ajobiru mundu bakia. Wapendwa, neema inakupa kujikagua na kujiweka. Mimi nitakaa wapi? Mimi nikae kwenye position gani? Mungu atanisaidiaje? Neema inakupa kujifikirisha haya yanayosemwa, mimi naguswa eneo gani? Ni eneo gani la kuchukua hatua? Huo ufunuo ni neema itokayo kwa Bwana. Mariamu alipata neema. Mimi nasema neema ya Mariamu sisi tumeshaipata ya kwanza ni wokovu. Huku kukaa hapa pema ni wokovu, ni neema. Hiyo ni neema tumepata hatua ya kwanza. Mariamu alipata neema na sisi wapendwa tumepata neema. Mimi nikitafakari aliponitoa kwenye ukoo wa kipagani ule, ilikuwaje akanichagua mimi? Kiniangalia sura, sina sifa. Kinipeleka sokoni, siuzi mimi. Hakuna mtu atanunua sura yangu, ni Mama Juli peke yake. Ndio sura yake ikipata soko kwake. Nani mwingine atapata atashawishika? Ukipeleka kwenye eneo la elimu unashangaa hata kuwa tambala la deki kwenye ofisi ya mtu sifai. Lakini ilikuwaje nikachomolewa huko nikaletwa hapa? Naiona neema ya ajabu, naona upendo wa ajabu ambao Bwana amenipendelea, amenitoaje huko? Mimi hata ile michezo ya bahati nasibu sichezi. Yaani katika majira ni mimi ndio nikacheze, napoteza hela yangu bure. Neema ya kwanza hiyo. Tumepata wokovu. Lakini kuna jambo jingine ambalo Mariamu alilifanya. Alikuwa na sifa hiyo. Sifa ya pili Mariamu tunaambiwa inapatikana kwenye kitabu ulipokuwa unasoma kaka Mathayo sasa. Mathayo ile sura ya ngapi ya kwanza mstari wa 18. Soma kidogo hapo. Mariamu alikuwa na jambo jingine ili iwe sababu ya kutimiza mpango wa Mungu. Cha kwanza ni neema. Neema ndio hii tumepewa sasa ya wokovu. Huku ndani kila mtu ana neema yake Mungu amempa. Huku ndani kila mtu Mungu amempa kitu fulani. Nisaidie kusoma hiyo kaka.
Mathayo sura ya kwanza mstari wa 10 anasema, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Wa 18, sikiliza. Ndio. Asante sana. Pata karibu. Jambo nililoliona hapo limefichama sana, lakini nilipata neema ya kulifahamu. Mariamu alikuwa ni binti aliyefika umri wa kuolewa na baba. Na kijana ambaye alikuwa ameamua kumwoa Mariamu alikuwa kijana Yusufu. Biblia inakueleza wazi, kabla Mariamu hawajakaribiana, na ukisoma vizuri mstari unaendelea hapo, wanasema akiwa hajawahi kumjua mtu yeyote Mariamu, anasema ikajulikana kwamba Mariamu ni mjamzito. Biblia inafunua, inasema ile mimba haikuwa ya wanadamu, Ilikuwa ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mimi nikapata wazo, Mariamu moja kitu kilimsukuma akafanyika sababu ya kutimiza mpango wa Mungu. Alikuwa ni binti miongoni mwa mabinti waaminifu. Maana huyu Mariamu alikuwa mwaminifu katika usichana wake wote. Mariamu alikuwa mwaminifu, alitunza usichana wake, alitunza maisha yake, anasubiri wakati wa Bwana, na wakati wa Bwana ulipotokea ikaonekana atumiwe kama chombo. Umeokoka sasa, wewe ni bikira wa Yesu. Naomba tunza uaminifu wako katika maagano yale ambayo Mungu ameweka kwako, ili uwe chombo cha kutimiza mpango wa Mungu duniani. Mwalimu wangu huyu amenifundisha somo la umisheni. Kifaa cha kwanza cha kumletea Yesu utukufu sio mahubiri yetu na mafundisho yetu. Chombo cha kwanza tunachofundishwa kwamba ni chombo cha kuleta mavuno kwa Yesu sio injili yetu, sio uwezo wetu wa kuhubiri, sio uwezo wetu wa kujenga hoja, ni kiwango cha maisha tunayoyaishi. Hiyo ndio message ya kwanza. Hayo ndio maisha yanayopelekea tuwe vyombo vya Bwana. Yesu hakutuambia tutasema sana. Alisema watu